Wanachokitaja kama usimamizi mbaya katika wizara ya uchukuzi ya kaunti hiyo. Kulingana nao, waziri ameshindwa kudhibiti magari ya uchukuzi wa umma ambayo yanavunja sheria. Kupata kujua mengi kuhusiana na maandamano hayo, hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Enoch Muswi. Muswi, kama unanipata, habari za saizi, kisha tungependa kujua, je, maandamano haya haswa yalichochewa na nini, na pengine wale ambao wanaandamana wana kipi ambacho wanakilenga ili kiweze kufanikiwa baada ya shughuli hii?
Naam, asante sana Mwanahamisi kutoka studio hii. Sasa tuko katika eneo la uchukuzi ama bus park katika eneo la Machakos, ambapo siku ya leo wenye magari ama wale wanasimamia magari za PSV wamesema wamesitisha na kusimamisha kazi kwa kuwa waziri wa kaunti ya Machakos kwa jina Rita Ndunge anawadharau na hawasikizi katika biashara yao. Hii leo hakuna gari lolote limeelekea kutoka Machakos kwenda Nairobi, kutoka Machakos kwenda Kitui, kutoka Machakos kwenda Makueni, hata zile zinaendanga Kangundo na Tala zote leo wamepanga kulala. Wacha tuongee na wanaosimamia magari hayo watueleze shida yao haswa nini. Karibu, naanze na majina.
Kwa majina naitwa Dan Kanibidi Elias Masai, mimi ni Vice Chairman Mamoa na Chairman Makata Sacco. Leo tumekuwa na issue kwa sababu tuko na siku mingi tukijaribu kuongea na waziri wa transport katika Machakos County na amekuwa atusikizi. Tumejaribu mikutano mingi sana na mara mingi mahali tunakutana na yeye anainukanga kama anatutusi. Mara mingi tukikutana na yeye anakuanga anataka kututusi kila wakati. Na tukafikia mahali tukaona ndiye tusikizwe, tusimamishe biashara zetu leo. Tuko na magari na leo tumeenda hasara mingi sana, lakini tumesema afadhali tuende hiyo hasara, lakini tutafute njia ambaye tunaweza sikizwa. Sisi kulingana na vile tumegoma ama malalamishi yetu haswa kabisa ni katika waziri wetu wa transport katika Machakos County. Tumejaribu kuongea na yeye mara mingi sana na hatukuwa tunataka tufike hii kona, lakini yeye ndiye ametusukuma mpaka tukafika hii kona ya kusimamisha magari zetu. Saa hii maabiria wameteseka, members wetu wameumia, wafanyikazi wetu pia wameumia, lakini tukasema lazima tufanye hii ndiye tusikizwe. Ya mwisho, sisi kama watu wa transport hatuna shida na gavana wetu na hatuna shida na serikali yetu, na gavana wetu tuko 100% nyuma yake na tunamsupport 100%. Ile shida tuko naye ni ya huyu waziri ambaye hatusikizi.
Anza na majina na utuelezee malalamishi yenu.
Majina ni Onesmus Chalo, mwenyekiti Machakos Matatu Owners Association. Leo vile mnaona tumesitisha mambo ya kazi sababu tuko na malalamishi kuhusu waziri wetu wa transport. Ya kwanza, waziri wetu tumekuwa tunajaribu kumfikia ili aweze kutatua zile complaint ambazo ziko kati ya SACCOs, lakini badala ya kufanya hivyo yeye amekuwa ni mtu wa kugonganisha SACCOs, yeye amekuwa ni mtu wa kupiganisha watu wa matatu na wale watu wa taxi ambazo ni maruti. Na sisi tumesema ni lazima kwanza tusimamishe kazi ili ndo tuweze kusikizwa. Kwa hivyo nataka niseme hatuna shida na gavana wetu, hatuna shida na county government ya Machakos, tuko na shida na waziri ambaye anaitwa ni Rita, na sisi tumeamua Rita ni lazima aende, maanake sisi hatutaweza kufanya kazi na yeye.
Na Mwanahamisi, maneno ni yao umesikia. Wacha tuongee na abiria wawili watatu watueleze haswa kwa nini wamekwama kwa hii stage. Anza na majina.
Kwa majina naitwa Dorcas Masenya Matinge Keka Star. Mimi leo hii niko na huzuni sana kwa sababu mimi ni abiria. Nimetoka Nairobi asubuhi nikija kuchukua gari za Wamasasa kwa kwetu ni Tawa pale Mbooni. Na kama unaponiangalia mimi saizi mimi ni mjamzito, nilikuwa naenda clinic na daktari yangu. Sijui itafika saa 7 nifanye nini, naweza zaa wakati wowote. Naomba jamani viongozi, naomba hiyo shida waziri wasikizane, kwa maana sisi abiria wote tunaumia jamani. Mimi ni mwanamke sasa nitakaa pale, sijafanya nini, nangojea kwenda clinic na hakuna gari. Kwa hivyo naomba tafadhali waziri, sikizana na hawa watu ndio tupate kusaidika. Asante sana.
Hebu tuelezee unafanya nini hapa kwa stage na kwa nini umekwama? Usishike microphone.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Angelica Nzilani. Mimi ni director wa Msafi Travelers Sacco. Pia mimi ni organizing secretary wa Mamoa na pia mimi ni member katika kaunti ya Machakos ya kamati inaitwa CTSC, County Transport Safety Committee.
Kia muhimu cha kukuja hii kuita hii mgomo wa leo, sisi kama watu wa matatu na sisi ni investors, imekuwa kitu cha aibu sana. Wakati ule tumeinvest kwa hizi magari zetu, tumejaribu kukutana na waziri na waziri mwenyewe anatuita cartel. Wananchi mkituangalia sisi ni cartel. Mkiangalia idara yetu tumeandika watu wengi na tumeamua leo sisi sio cartel, na sisi tunajenga nchi yetu ya Machakos, kaunti yetu ambayo tunaipenda sana, na sisi hatuna vita na gavana wetu. Vita ambayo tuko na yeye ni waziri ametupatia account transport yetu ili akaweze kutusikiza. Kwa hivyo sisi hatuna vita. Kwa hivyo wananchi tunamuomba mlinde amani na msichome magari yetu. Asanteni.
Na Mwanahamisi, umesikia maoni kutoka kwa wananchi na wenye magari katika kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema hawana shida na gavana wa Machakos ila wana shida na waziri wa transport Rita Ndunge, kwa jina lingine anaitwa Mashinani. Nikiripotia kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui, kwako studio.
Asante sana Musui, tukitumai kwamba suluhu itapatikana baina ya waziri huyo na wale washikadau katika sekta ya uchukuzi huko Machakos. Tukiendelea na mengine ambayo tumekuandalia ni kwamba walemavu katika kaunti ya Kajiado wanatarajiwa kuwasilisha malalamishi yao kwa bunge la